Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika neno la wakati linalokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ni neno ambalo linakupa ufahamu wa tofauti kati ya dhambi na laana. Tumeona kwenye maandiko kuna mahali maandiko yanaeleza kwamba mtu huyu ametenda dhambi, lakini tunaona pia kuna sehemu maandiko yanaonyesha mtu huyu amelaaniwa. Sasa tofauti yake ni nini? Mfano, tunaona katika kipindi kile cha Adam na Hawa walipotenda dhambi, walilaaniwa, walitolewa katika bustani ya Eden. Lakini tunaona kipindi Daudi ametenda dhambi, ilihesabika kuwa dhambi alivyomuingilia Bathsheba yule mke wa Uria, tunaona alitenda dhambi. Halafu sasa tukaona akaomba toba. Lakini wakina Adam walivyolaaniwa, tunaona Mungu analeta matengenezo. Sasa tunaona matengenezo ni ya kumleta Kristo Yesu kwa ajili ya kuondoa ile laana. Ndio maana yeye alitundikwa msalabani. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule anayeangikwa msalabani. Ilitakiwa aje atundikwe msalabani ili aweze kushughulika na ile laana iliyoachiliwa pale katika bustani ya Eden. Lakini kipindi Daudi ametenda dhambi, tunaona anaomba toba kupitia ile Zaburi ya 51. Anasema, Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kwa kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unitakase kwa damu yako. Kwa tunaona tofauti kati ya laana na dhambi. Laana ni kukataliwa mbele za Mungu, ambapo inahusisha kukataliwa kabisa na vitu vya Mungu na baraka zake zote. Lakini dhambi ni kukosana tu na Mungu. Sisemei kwa wepesi, lakini umekosana na Mungu na bado unaendelea kupata vitu vingine, lakini haupo sawa na Mungu. Kuna vitu unavyotakiwa kwenda kuomba toba. Sasa toba, dhambi huwa inasafishwa kwa toba, na Mungu anamsamehe mtu kwa kuwa ametenda dhambi na ameenda mbele zake kwa toba. Lakini laana inahitaji matengenezo, kwa sababu unakuwa umeenda kwenye level ya kukataliwa mbele za Mungu na umekataliwa na vitu na baraka za dunia hii. Na ndio maana tunaona Adam alipotenda dhambi, Biblia inaeleza kwamba alikataliwa, aliondolewa. Aliondolewa baadhi ya vitu, akaambiwa wewe kuanzia leo umelaaniwa, wewe mwanamke utazaa kwa uchungu na tamaa yako itakuwa kwa mume wako na mume wako atakutawala. Na wewe mwanaume umelaaniwa kwa sababu umetenda dhambi hii, umelaaniwa. Na hivyo utapata riziki yako hapa duniani kwa jasho. Kwa hiyo tunaona nyoka naye analaaniwa, anasema wewe kuanzia leo utatembea kwa tumbo lako. Na tunaona laana hiyo inaenda hadi kwenye uadui. Akaweka uadui kati ya nyoka na uzao wa mwanadamu. Hiyo ni laana, kwamba vitu vinaondolewa mpangilio wake kwenye maisha yako. Na ndio maana laana ilipoingia na mpangilio wote wa kina Adam na Hawa uliondolewa, na wakaanza kuishi tofauti na zamani, kwa sababu kuna vitu vilikuwa vimeshakataliwa visiwasogelee wala wao wasivitumie kama walivyokuwa wakivitumia mwanzo. Sasa dhambi inaweza baadaye ikakupelekea kwenye hicho kitu kikubwa kinachoitwa laana pia. Kwa hiyo ile dhambi usiyoitubia, dhambi ambayo huioni kama ni ya umuhimu kwamba uende mbele za Bwana kwa toba, huwa baadaye inaleta laana. Unaanza kukataliwa na vile vitu ambavyo Mungu ameviweka mbele yako ama amevizungusha katika mahali unapoishi katika ile dunia. Sasa tunaona wakina Adam walikataliwa. Kusoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 19 pale utaona baada ya kula tunda Nini kilitokea? Walilaaniwa. Lakini unakuta mtu mwingine aliyelaaniwa ni Kain. Kain alilaaniwa. Alisema kabisa kwamba hata ardhi imelaaniwa kwako, ile ardhi ambayo ilipanua kinywa chake na kupokea damu ya ndugu yako Abel. Kwa hiyo tunakuta Kain anaanza kumlilia Mungu kwamba Mungu japo ampe alama ambayo itamfanya watu wakimuona wasimuue. Nini maana yake? Amekataliwa hadi na watu. Ilikuwa ni kwamba kila anayemuona anatamani kumuua. Kwa hiyo akawekewa alama kwamba hii ni kibali tu kwamba usiuawe, lakini hata na watu wamekukataa, ardhi imekukataa. Na tunaona matokeo ya laana. Ukipita humo ndani utakutana na watu wengi waliolaaniwa. Kuna kina Ham, wale watoto wa Nuhu walilaaniwa mara baada ya kuona uchi wa baba yao, akaenda kulaaniwa Kanaani, mjukuu wake. Sasa kuna sababu nyingi sana hapo, sitaki kwenda hapo, lakini tunaona ni laana ikaenda kumkuta Kanaani. Lakini pia tunaona mtu mwingine ambaye alilaaniwa pia ni Yuda Iskariot, pia aliyemsaliti Yesu akamuuza kwa vipande 30 vya pesa. Anaye alilaaniwa, akaenda akajitundika akafa. Yaani hata angeendelea kuishi angekufa tu, yaani angemuua tu, kwa sababu tayari kulikuwa kuna kukataliwa kabisa. Lakini tunaona hata mtini Yesu alipokuwa anatembea anaenda katika safari yake, akaona njaa, akausogelea mtini, hauna matunda, akaulaani kwamba kuanzia leo hakutatokea tunda kwako. Na ile laana ikaunyausha ule mtini, ulikosa ile laana ili ule mtini ulikosa ushirikiano na ardhi ambayo ndio inayotoa maji, inayotoa nutrients, inayotoa virutubisho kwenye ule mti, kwa ukalaaniwa na ukakauka. Sasa tunatakiwa kuangalia jinsi ambavyo Mungu anaeleza, mfano kwenye utoaji wa fungu la kumi. Kwa nini tunasisitiza sana? Kwa sababu kuto kutoa fungu la kumi kuna kupelekea moja kwa moja kwenye laana. Akasema ninyi mmelaaniwa, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Mnasema mmelaaniwa kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Ninyi mmelaaniwa kwa kuwa mmeniibia mimi Mungu. Alafu anaeleza pale kwamba mmeniibia dhabihu na zaka. Sasa unaona kwamba zaka ni kitu ambacho kinampelekea mtu kwenye kukataliwa, kwamba ardhi inakataliwa. Mtu ambaye hatoi fungu la kumi, ardhi inakataliwa. Unakuta ardhi ikikataliwa, mahali unapoishi, unapofanya kazi, watu wanaokuzunguka, kila unachokigusa unakuta hakina ushirikiano. Nini kimezuiliwa kwamba isipite baraka kukujilia? Na ndio maana tunapoongelea kwa habari ya dhambi, dhambi ni hatua ya mwanzo kabisa kabla haujaenda kwenye kulaaniwa. Sasa kuna vitu ambavyo vinaweza vikakupeleka kwenye laana moja kwa moja. Yaani kuna dhambi ambayo inakupeleka kwenye laana moja kwa moja. Mfano kama ile dhambi ya kina Adam iliwapeleka kwenye laana moja kwa moja. Tunaona ile dhambi ya Kain ilimpeleka kwenye laana moja kwa moja. Na tunaona huku maandiko yanaeleza kwamba unapoacha kutoa fungu la kumi unapelekwa kwenye laana moja kwa moja. Kuna ibada moja niliwaambia watu wanaotaka kulelewa kiroho na mimi, haimaanisha kwamba wewe unayenisikia ambaye unanisikia wakati huu sikulei, lakini wewe unaweza ukasikia tu ibada ukafurahi ukatoa sadaka na hivyo. Lakini kuna wale ambao wanataka kufuatiliwa. Niliwaambia waandike jina lako, andika jina lako, umri wako na mahali unapotoka. Halafu ninakuweka kwenye orodha ya watu ambao unawafuatilia. Na baada ya wao kuandika, sijajua kama nao uliandika, kama ukuandika unaweza kufanya hivyo. Wale ambao waliandika, la kwanza, maelekezo ya kwanza niliyowapa inbox ni kwamba wahakikishe wanasikiliza ibada za Anza Siku na Bwana bila kukosa. Namba 2, wahakikishe wanatoa fungu la kumi kwa uaminifu pasipo kuacha na lililo kamili na kwa mwendelezo. Nini maana yake?
Ni ngumu sana kumlea mtu kiroho ambaye Mungu amemkataa. Na ndivyo inavyokuwa ni ngumu sana kumwombea mtu ambaye amekataliwa na Mungu. Kwa sababu dhambi inaweza kuhani akaenda. Kama mimi leo ninaweza nikasimama kama kuhani nikaomba toba kwa ajili yako na nikamwambia Mungu mrehemu, na wewe ukaomba toba na mambo mengine yakaendelea. Lakini laana mchakato wake ni mkubwa, na ndio maana huwa unahitaji matengenezo, na sio matengenezo mara moja. Unakuta matengenezo mengine yanagharimu sana. Kwa mfano, mtu ambaye ameacha kutoa fungu la 10, halafu ghafla ile laana ikaanza kuonekana kwenye maisha yake kwamba kila anachokifanya hakifanikiwi. Yani hela ikija kwa mtu ambaye atoe fungu la 10, shetani anaihakikisha ile hela haikai kwenye mifumo yako wala mikononi mwako. Atazua la kuzua, iwe ni ugonjwa, iwe ni chochote, imradi ile hela iondoke, kwa sababu ile hela imelaaniwa kukaa kwako, hata kama umeifanyia kazi. Imradi utoe fungu la 10, ile hela inalaaniwa kwamba haitakiwi, yani unatengwa, inakataliwa kwenye mikono yako. Ukiishika inaanza kutafuta mahali pa kuondokea, na ndio maana kuta itaondokea kwenye magonjwa, itaondokea kwenye kudaiwa, itaondokea kwenye, unaweza ukashangaa umepata ajali, mradi tu hii hela iende ika fix gari la mtu. Yani mambo ni mengi, lakini unakuja kugundua ya kwamba laana ni kitu kibaya sana ambacho mtu unaposoma maandiko lazima uelewe ni mambo gani ambayo Mungu anakusemesha kwamba hii ni laana. Kimbia sana, kwa sababu dhambi, sijasema uikimbie na wenyewe uikimbie, manake usipoitubia na kupeleka kwenye laana. Lakini ni tofauti na unapolaaniwa moja kwa moja. Mfano, unaweza ukawa unashiriki tendo la ndoa, ni dhambi. Unapoenda kwenye toba, Mungu anakurehemu, kama vile ambavyo Daudi aliposhiriki tendo la ndoa na Bathsheba alipata dhambi, na ile dhambi ilipoingia ndani yake ilileta shida. Na alipotenda hiyo dhambi moja kwa moja ikampa hali ya kuingia kwenye toba. Sio Bathsheba, yule mke wa Uria, akapata shida hiyo. Sasa unakuta laana inakuja pale ambapo, mtolee mfano, unamuingilia mwanamke kinyume na maumbile ama mwanaume kinyume na maumbile. Ile haiwi dhambi, inaenda moja kwa moja kwenye laana, inaenda moja kwa moja kwenye laana. Na ndio maana wewe uliyeoa unaruhusiwa kumwingilia mke wako kwenye maumbile yale yaliyoruhusiwa. Yaani wewe unamuingilia mke wako kwenye maumbile yale ambayo tunajua yameruhusiwa. Utakapomuingilia mke wako kinyume na maumbile, ijapokuwa ni mke wako, unalaaniwa, kwa sababu hilo halijaruhusiwa, na ukiligusa unalaaniwa. Kwa hiyo unakuta hata kama sio mke wako umeenda kufanya uzinzi, unapoenda kumwingilia mwanamke ama we mwanamke unapoingiliwa na mwanaume, kwa hali ile ya kawaida ni dhambi mbele za Bwana. Lakini unapoingiliwa kinyume na maumbile ni laana, yani unakataliwa kabisa. Kwa hiyo ni lazima uelewe tofauti ya dhambi na laana, kwamba laana ni kitu kinachompelekea mtu kukataliwa, mbingu zinafunga vioo vyake na madirisha na kila kitu, na vyote vinavyokuzunguka na vyenyewe vinazuiliwa visitoe chochote. Lakini unapotenda dhambi huwa kuna stage, kuna hatua ambayo usipoishughulikia ndio unapelekewa kwenye laana, vitu vinazuiliwa. Lakini kabla ya hapo inakuwa ni dhambi. Kwa hiyo ni vyema sana uelewe ya kwamba laana ni kitu kibaya sana. Mfano tu mmoja, nisikuache kabla sijatoa mfano. Unapomuingilia Mtolee mfano, wewe unaenda kufanya uzinzi na mwanamke ambaye hujaoana naye, kwa ni dhambi. Lakini utakapoenda kumwingilia mama yako katika hali ya kawaida ni laana, hata kama hujamuingilia kinyume na maumbile ni laana, laana kabisa. Natamani uyaelewe haya kwa sababu mimi nikiyasikiaga huwa tu nachefuka ndani kwa sababu ya ule utu wa ndani. Najua na wewe unaweza, mwingine mwenye roho wa Bwana anaweza akawa anachefuka ndani kama anavyochefuka mimi hata kuyaongea, lakini lazima uyaelewe kwamba unapoenda kumwingilia mwanamke mwingine ama mume unaingia, anapoenda mwanamke anapokubali kuingiliwa na mume mwingine ni dhambi hiyo, nakimbia kwenye toba. Unaweza kaa kile kipindi ambacho hujatubu, kuna vitu vinaweza visizuiliwe kwako, lakini Mungu akawa anakusubiria uombe toba. Usipoomba toba vinazuiliwa, unaingia kwenye laana. Lakini utakapomuingilia mama yako mzazi ama wewe baba yako akakuingilia wewe, tayari ni laana, mnaingia kwenye laana moja kwa moja. Ama unakuta Biblia inaeleza kuna dhambi iliyokuwa inapatikana pale Korinto, kwamba unakuta mtoto anamuingilia mama yake, kwa maana ya kwamba unakuta muda mwingine wale wazee wanakuwa na wanawake watatu, alafu unakuta kijana wake mmoja anamchukua binti yule wa mzee wake yule wa mwisho. Yani mfano unakuta wale wazee ambao unakuta anamuoa mwanamke ambaye umri wake unafanana na mtoto wake wa kiume. Hasa unakuta hapo wamekutana vijana wote humo ndani, yani mtoto na yule mama yake ambaye ni mke wa baba yake, lakini age zinafanana muda mwingine, kwa hiyo vina date humo ndani kumuibia baba yake. Hiyo ni laana moja kwa moja. Biblia inaeleza hivyo kipindi ambacho hiyo dhambi ilikuwa ikiendelea pale Korinto na maeneo mengine. Sasa unakuta mwamini asipoelewa tofauti ya dhambi na laana, anaweza akawa anasoma Biblia alafu akiona mahali pana laana hawezi tofautisha na mahali ambapo anasema pana dhambi. Kwa hiyo unakuta namna anavyoishughulikia laana anadhani ndivyo atakavyoishughulikia dhambi. Nikumalizie tu kwa kusema hivi, Daudi alipotenda dhambi aliomba toba na akasamehewa, lakini ilimgharimu Mungu kushughulika na ile laana aliyoiachilia kwa kinadamu. Na ndio maana Yesu Kristo ilibidi aje duniani. Kuna mchakato mrefu wa kuiondoa laana kuliko mchakato wa kuhutubia dhambi. Hiyo ukielewa itakusaidia sana. Ni matumaini yangu ya kwamba kuna namna fulani ufahamu wako unaweza ukawa umeuongeza na ukawa una mtazamo sasa kibiblia. Unaposikia laana utaielewa maana yake ni nini, na unaweza ukaogopa sasa kuanzia leo usije ukaacha kutoa fungu la kumi. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye juu ya fungu la kumi, akaniambia, baba, mimi fungu la kumi kishakuwa hela ndogo kuitoa, naona kama hii bora nitaitoa baadaye. Kwa hiyo anaitumia ile tu kwamba umeitumia ni hela ndogo, labda ni shilingi 100, haizuii kukuletea laana kwa sababu ilikuwa ni ya Mungu. Kwa hiyo lazima uelewe mchakato wa laana kwamba kile kidogo unachokidharau ndio kinaharibu mifumo. Na mwingine anapata changamoto anapopata fedha kubwa halafu kuitoa sasa fungu la kumi, na yenyewe inampa shida kidogo. Labda ameuza kiwanja chake, labda ameuza nyumba yake, labda ameuza kitu fulani ambacho ni cha gharama, labda milioni 100. Anajiuliza, hivi nikatoe fungu la kumi milioni 10? I say, hii hapana. Ila anaanza kutumia tu na kuimaliza na kula ile fungu la kumi, ile 100 yote inaingia kwenye laana, inapukutika kwa sababu unakataliwa na ile hata 100 iliyokuwa nayo mkononi, ile milioni 100 inakataliwa isiwe ya kwako. Kwa hiyo unakuta hivyo ni vitu ambavyo ni tofauti na kama ulikuwa umeahidi sadaka ya ujenzi alafu ukapewa milioni 100 alafu ukaacha kutoa ile sadaka ya ujenzi wa kanisa, ile 100 inaweza ikaendelea tu kufanya matumizi mengine, lakini ikazuia hela nyingine isije kwa sababu hukuwa mwaminifu. Lakini haikutoshelezi kwamba ulaaniwe. Ila inakuwa ni dhambi, na usipotubia na kuitoa inaleta shida. Ni tofauti na sadaka ya nadhiri.
Yaani tofauti yake nadhiri, Mungu anapoiangalia sadaka ya nadhiri ni tofauti na anapoiangalia sadaka ya kawaida ambayo umejitolea kusema mimi nataka nifanye kitu fulani, halafu ukaacha kufanya kile kitu. Tofauti na nadhiri ya kwamba Mungu ukinipa fedha nitafanya kitu fulani, ile ni nadhiri. Utakapoacha kufanya, shida yake ni kubwa sana kuliko ile fedha ambayo unasema tu kwamba nitatoa kiasi fulani kwenye tukio fulani. Ile pale usipoitoa inazuia tu baraka kukujilia nyingine kwa sababu hukutoa. Lakini unapoacha kutoa nadhiri hiyo, Mungu anaichukia kabisa kabisa. Ni tofauti sana. Kwa hiyo unakuta hivi vitu vyote hivi ni lazima mtu uelewe kimaandiko, na tutaendelea kushirikishana ili uwe unaelewa Biblia inaeleza nini juu ya jambo fulani. Na natumaini kabisa ya kwamba kuna mmoja Mungu amemhudumia na atakuwa unanielewa ninapokuambia hakikisha unatoa fungu la 10. Sasa hapo ndio utanielewa, au wale watu wengine wananielewa pale ambapo mtu anakuja anasema, baba, kila anachogusa hakiendi, hata ipi, nimefukuzwa kwenye kodi, nimefukuzwa ndani ya nyumba, nimefanya, afu uko kwenye pressure. Mimi nakuuliza, huwa unatoa fungu la 10? Ni rahisi sana kuanza kuuliza hivi, mchungaji, kuna maswali mengine asiniulize wakati huu. Lengo langu ni kwamba kama upo kwenye kesi ya kutokutoa fungu la 10, utawashirikisha ndugu, utashirikisha marafiki, utamshirikisha kila mtu na hata kusaidia, kwa sababu imezuiliwa hiyo fedha isikujilie. Kwa hiyo unahitaji matengenezo ya haraka na maelekezo ya matengenezo, ili hata utakapoenda kumwambia hata mama mwenye nyumba uniongezee wiki moja akuelewe. Ama utakapoenda kumwambia mtu naomba nisaidie kidogo, atakuwa na wala huna haja kwenda kuomba Mungu mtu akusaidie. Mungu mwenyewe anaruhusu watu wake waje wakusaidie. Kwa hiyo unakuta kuna vitu ukivielewa hautabaki mahali ulipo. Mungu wangu akubariki sana. Ni matumaini yangu ya kwamba kuna namna Mungu amesema na wewe. Naomba nimshukuru Mungu kwa dakika moja. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno la maarifa uliloliachilia kwetu, neno la wakati ili kuongeza maarifa. Naomba neema yako imshikilie mtoto wako anayenisikia na aliyesikia maarifa haya. Umpe neema ya kuyaishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu wangu akubariki nawe na wakati mwema. Amen.